Lakini niwaambie tu washabiki wetu na wanachama wetu, kupitia ninyi hatutabweteka. Ndio maana tumeona tusiseme sana, lazima ujifunze kutokana na makosa. Tunataka tuinvest zaidi ndani ya pitch, maneno yazungumzwe zaidi na wachezaji. Kwa hiyo tumewekeza hivyo, tumekubaliana kwamba hatutabweteka mpaka pale tutakaposhinda ligi kuu inshallah. Lakini lengo la kuwachukua hawa walimu ni kuongezea uwezo benchi letu la ufundi, ili si tu kwa ajili ya ligi ya nyumbani. Kama mlivyosikia hotuba ya Mohamed Bwana Mo kwenye mkutano mkuu uliokwisha, Simba inatakiwa ikashindane na timu kubwa za Afrika. Historia ya kocha huyu inajieleza wazi. Labda kwa waandishi chipukizi na wadogo niwaambie, Tanzania haijawahi kufundishwa na kocha aliyewahi kushinda ubingwa wa Afrika. Hajawahi toka imeumbwa. Lakini Tanzania haijawahi kufundishwa na kocha Mfaransa. Haijawahi. Yaani mimi najua historia, haijawahi. Wa mpira wa miguu, maana sio kwa kocha Francois, wa mpira wa miguu. Huyu ndio kocha wa kwanza kutoka France. Tumefundishwa makocha kutoka Yugoslavia, Poland, Brazil, England, Germany, lakini hatujawahi kufundishwa na kocha kutoka Ufaransa. Ila Simba iliwahi kupata training kwenye mji wa Nice mwaka 1993 tukijiandaa kwenda kucheza na Al Haraj, tukakaa pale almost 2 weeks. Ndio kipindi pekee kulikuwa hakuna connection baina ya France na Tanzania kwenye football. Sasa tumeanza hivyo hivyo kutoka kwa Mtunisia, hajawahi kufundishwa na kocha Mtunisia. Kwa hiyo hiyo tumeanza, wengine watakuja kuiga.